Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu sadaqa wa'dah, nasara abdahu, a'azza jundah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam, na mnaendelea kufuatilia darasa zetu za sira, kitabu Khulasatu Nuril Yaqin. Na katika sira hii basi tunaona moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumweka mtume wake sallallahu alaihi wasallam alimjalia mke wake wa kwanza kuwa ni Bi Khadija, na Bi Khadija huyu ndiye mwanamke pekee aliyekaa bila ya ukewenza mpaka alipokufa, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameoa wake wengine tofauti tofauti. Na sira yetu imeanza na sira ni nambari 31, inabeba kichwa cha habari kinachosema Bismillahirrahmanirrahim, wafatu Khadija, kufa kwa Bi Khadija. Wafatu Khadija, kufa kwa Bi Khadija. Ziwaju Sauda, kumuoa Bibi Sauda, wa Aisha na Bibi Aisha radhiyallahu anhunna, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Fi sanati al-ashira, katika mwaka wa 10 minan nubuwa, wa kupewa, tangu kupewa utume. Tuwafiyat Sayyidatu Khadija, alikufa Bi Khadija. Fahazina alaiha ar-rasulu, akahuzunika juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Fahazina alaiha ar-rasul, akahuzunika juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, huznan shadida, huzuni iliyokubwa. Liannaha, kwa sababu Khadija, kanat, alikuwa tuhibuhu, akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, watamna'u anhu, na akimkinga yeye adha Quraish, na maudhi ya Quraish. Watamna'u anhu adha Quraish, na akimzuilia au akimkinga na maudhi ya Quraish. Alikuwa mtetezi wake mkubwa sana. Bi Khadija alikuwa na sharaf, utukufu, mali, na alikuwa na kauli na sauti. Kwa hiyo ilimfanya hii ikamweka kuwa mmoja katika watetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa hiyo Mtume alipata huzuni kubwa kuondokewa na mke wake huyu. Fatazawaja baada wafatiha, akamuoa Mtume baada ya kufa Bi Khadija, Bi Saudata, Bibi Sauda, baada an tuwfiya anha zawjaha, baada ya kufiwa na mume wake. Bi Sauda alifiwa na mume wake, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa yeye. Baada an tuwfiya anha zawjuha, baada ya kufiwa Mtume, baada ya kufiwa Bi Sauda na mume wake. Wakanat, na alikuwa Bi Sauda qad amanat billahi wa rasulihi, alishamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu kwa maana alikuwa tayari kashasilimu. Qad amanat billahi wa rasulihi, alishamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa khalafat aqaribaha, na akakiuka, akaenda kinyume jamaa zake. Wa khalafat aqaribaha, na akaenda kinyume jamaa zake. Kaenda kinyume kwa maana bado jamaa zake wa karibu walikuwa ni sio dini ya Kiislamu, hawajaingia kwenye Uislamu. Yeye alikhiari kuwa khalifu wao na akafuata haki ikaingia kwenye Uislamu, na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa bibi huyu. Wa baada shahri, na baada ya mwezi mmoja tu, aqada ala Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa bibi Aisha binti Abi Bakar, mwana au mtoto wa Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wa baada shahri, na baada ya mwezi mmoja, aqada ala Aisha, bwana Mtume alimuoa Bi Aisha binti Abi Bakar Siddiq, mtoto wa Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wa hiya naye Bi Aisha fi sabi'ati min umriha, akiwa na umri wa miaka 7. Bi Aisha aliolewa ni mdogo sana, na sheria inaturuhusu kuoa wadogo, lakini Bi Aisha si udogo wa kwamba hakuwa na mwili wa kuonesha kwamba ni mke, maana yake alikuwa ni mdogo kwa wakati huu, miaka 7. Huyu alikuwa ni mtu na hadhi yake na gimba lake la mwili, kwa maana sio kama ambavyo anatukejeli na kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa sio Waislamu, kwamba Mtume alioa kitoto kidogo, akisema wakimuita subhanallah mbakaji, subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Aisha mdogo kweli, lakini je, alikuwa katika hadhi gani, katika hali gani Bi Aisha? Naam. Walam yatazawaj bikran ghairaha, wala Mtume hakupata kuoa bikra zaidi ya Bi Aisha. Walam yatazawaj, wala hakupata kuoa mtu bikra mwingine, ghairaha mwingineo, Au mwingine wa Bi Aisha, hakuoa mwinginewe zaidi ya Bi Aisha. Walam yatazawaj bikra, wala hakuoa bikra ghairaha, mwingine baada ya Bi Aisha. Wadakhala biha fi Madina, na akaingia naye katika mji wa Madina. Wadakhala biha fi Madina, na akaingia naye katika mji wa Madina. Mata tuwafiyat Sayyidatu Khadija, mata tuwafiyat Sayyidatu Khadija. Maswali hayo tunayatazama, asilatun, maswali. Mata tuwafiyat Sayyidatu Khadija, wakati gani alikufa Bi Khadija? Mata tazawaja Bi Sauda, wakati gani alimuoa Bi Sauda Mtume? Mata tazawaja Bi Aisha, na wakati gani alimuoa Bi Aisha? Kam kana umruha, ulikuwa miaka mingapi umri wake? Kam kana umruha, miaka yake ilikuwa mingapi Bi Aisha? Hal tazawaja bikran ghairaha, je, alioa mtu bikra mwingine baada ya Bi Aisha? Hal tazawaja bikran ghairaha, je, alimuoa bikra mwingine zaidi ya Bi Aisha? Kwa maana mwanamke ambaye hajapata kuolewa. Naam. Kuna swali la mwisho, aina dakhala biha, aliingia naye wapi Bi Aisha? Aina dakhala biha, aliingia naye wapi Bi Aisha? Alkhulasa, ufupisho. Wa fi sanati al-ashira, na katika mwaka wa 10, tuwafia Sayyidatu Khadija, alikufa Bi Khadija. Fatazawaja baadaha, Mtume akamuoa baada yake Bi Sauda, Sauda thumma Aisha, kisha Bi Aisha. Wa hiya, na Bi Aisha, fi sabi'ati min umriha, alikuwa na umri wa miaka 7. Wadakhala biha fi al-Madina, na akaingia naye katika mji wa Madina. Insha Allah tufikia hapo. Mwenyezi Mungu atujalie ithibati katika dini yake na wenye kumfuata Mtume sallam kwa matendo na aturidhie katika ulimwengu huu. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.